Lazima nije niwakilishe nchi vizuri. Nitapambana kwenye kila mchezo, nitaweza kufunga. Na nimetimiza jukumu la kufunga kwenye kila mchezo na nimesaidia timu kuweza kuwa mabingwa na mimi nimepata hiki ambacho nimestahili kukipata.
Kevin, hivi karibuni tulikuona Genki, labda tugusie kidogo kuna nini?
Hapa nipo kwenye timu ya taifa na siwezi ngalizungumzia hilo, labda nikishatoka kwenye timu ya taifa. Kutukiwa hapa kwa muda huu hapa naweza kuzungumzia mambo ambayo yanahusu timu ya taifa.
Kidogo tu, Watanzania wanataka kufahamu kidogo tu.
Hongera sana Kevin.
Nimevaa jezi ya timu ya taifa, siwezi nikazungumzia mambo ya klabu ama kitu chochote. Kwa hiyo lazima niongee mambo yanayohusu timu ya taifa.
Kelvin John, mchezo umemalizika, mmechukua ubingwa na umetoka umetoka kwenye tuzo ya mchezaji bora.
Maana nimekuona leo unakatiza katiza mitaa tu mjini.
Unazungumzia, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kuweza kuchukua tunzo hizi, maana kwa shukrani zangu za dhati na za wachezaji wenzangu kuweza kufanikisha mimi napata hizi tunzo, maana bila wao mimi nisingeweza kuchukua, maana wamenipa ushirikiano kuanzia mchezo wa kwanza mpaka mchezo huu wa mwisho mpaka nimeweza kuchukua hizi tunzo. Kwa hiyo najisikia furaha sana.
Ni mbinu gani hao wanakupa utumie ili kuhakikisha kuwa unafanya vizuri katika timu ya taifa?
Ni vitu vingi. Nilivyoenda Belgium nilikuwa na Samatta na alikuwa ananipa usia mwingi sana. Na alikuwa ananiambia kwamba nikirudi Tanzania nikiungana na timu lazima niwe mfungaji bora, na ndio kitu ambacho kimetimia. Na sio kabla nilivyotoka kule nimeamshwa kuongea naye, nilivyokuwa kambini kabla ya mchezo, kwenye kila mchezo ambao tunacheza kabla ya mchezo nilikuwa nawasiliana naye, ananipa maneno ambayo alikuwa ananiongezea morali na nguvu ya kuweza kupambana kufanikisha yale malengo ambayo tumejiwekea kama timu na malengo ambayo nimejiwekea mimi binafsi. Yeah.